Karibu sana msikilizaji katika wasaa mzuri wa kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho tunakuwa naye hapa Sheikh Yusuf Diwani Mshindo kutokea maeneo ya Mbagala, Chamanzi Magengeni hapa Dar es Salaam, na anakuja hapa kuweza kutufahamisha masala mengi sana sana sana, namna unaweza kujisaidia mwenyewe katika masuala ya dua. Lakini pia tunazungumzia kuhusiana na kongamano ambalo linakwenda kufanyika mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 2018, tarehe 15 mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha ulioko maeneo ya Kinondoni Mkwajuni hapa Dar es Salaam Tanzania, kuanzia majira saa 1 asubuhi hadi majira ya saa 6 mchana. Kwa hivyo heshima alaikum Waislamu wake kwa waume na wasiokuwa Waislamu pia wanao nafasi ya kuweza kuhudhuria katika kongamano hilo. Naitwa Sahama Ahmad, ndio kwangu jina, utakuwa nami nikiwa na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo. Upo?
Naam, nipo Sheikh.
Upo Sheikh?
Naam.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah,
Pirika pirika za hapa na pale.
tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Naam,
Basi karibu tena katika studio za Radio Sauti ya Qur'an.
insha Allah hakuna shaka tuko pamoja na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutokana na ishtighali za hapa na pale, lakini tukiwa tupo salama na hai na wenye afya tele, bila shaka tunabudi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Ninaye pia Sheikh Sabas.
Aywa,
Yupo hapa ndani ya studio za Radio Sauti ya Qur'an, nimpe wasazi kukusalimu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan fillah, ama hakika tumefika katika studio hii tayari kabisa kuweza kushare katika kuzungumza mawili matatu inshallah kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ninaye Sheikh Hamisi Suleimani pia, naye nimpe nafasi aweze kumsalimu msikilizaji. Sheikh Hamisi Suleiman, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za nyumbani?
Akheri, alhamdulillah rabbil alamin.
Ni poa leo?
Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
Haya, msikilizaji, niko na Sheikh Yusuf Diwani, niko na Sheikh Sabas, lakini pia niko na Sheikh Hamis Suleiman. Kwa pamoja hapa tutakujuza yale ambayo tunayo kwa siku nzuri ya leo. Kumbuka bado tuko katika mada yetu ama mtiririko wa mada yetu ya kuzungumzia aina sita za maji, na bado tuko katika aina ya kwanza ya maji ya dafu.
sahihi. Naam,
Aina ya kwanza maji ya dafu ndio ambayo tunaichambua, na tuko katika faida, na leo tunaingia faida ya nne katika yale mazuri ambayo Sheikh Yusuf Diwani ametuandalia kwa siku nzuri ya leo.
sahihi. Naam,
Sheikh Yusuf, tuende moja kwa moja katika mada ya leo na twende katika faida sasa zile nne ambazo tumezibakisha.
naam, naam. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo tutakwenda kuyaona, tutakwenda kuyatazama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kuna maji ya Zamzam, kuna maji ya mvua, lakini kadhalika kuna maji ya wardi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Yote haya yanapojumuishwa katika mjumuiko mmoja, basi yana maajabu makubwa sana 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 kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, cha kwanza kabisa kabla ya kuingia rasmi katika kutazama, kuendelea na kutazama faida ya maji ya madafu, naye hapa al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ambaye naye anaweza kuweka neno kidogo katika suala hili, alafu kadhalika ndipo tuweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur huwa Allahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar, Allahu akbar, nuru ala nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nur wa ala alihi atharina minan nari wa ashabihi minhum Abu Bakar thumma Umar, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu ndugu zangu, ama hakika namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru Sheikh Diwani moja kwa moja kwa kuweza kuona kwamba naweza nikachangia chochote katika mada hii adhimu au katika fursa hii adhimu ambayo watu maelfu wako tayari majumbani mwao wakitega sikio kusikiliza kipindi cha adhimu, wakiamini kwamba kuna faida nyingi ambazo zinakwenda kupatikana, kama ambavyo tunavyoambiwa siku zote na wanavyuoni kwamba sifatul ilm al-inkishaf wa laysa al-iltizam.
Naam.
Baihaqi amezungumza hivyo kwamba sifa ya ilmu ni kujua kitu, Kule kujua kitu ndio sifa ya nini? Ya ilmu. Sasa kuna watu wengi walikuwa pengine wanadharau madafu, hawajui madafu ni kitu gani, wanaona tu pengine labda ni kitu labda mtu anakunywa kunywa tu ili mradi. Lakini baada ya darasa ambalo limeendeshwa na Sheikh Diwani tumeweza kufahamu kwamba kumbe yana umuhimu gani. Lakini sasa tutakwenda kufahamu kwamba sio tu madafu, tunakwenda kupata maji ya mjumuiko, maji ya aina sita ikiwepo ndani yake maji ya madafu. Na tutaona, mimi leo nitazungumza kwa uchache maji ya Baharu Almayit ambayo ndani yake itakuwa ndo mchanganyo mkubwa unaosubiriwa kwa hamu kwa namna ambavyo itavyoweza kupatikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha. Lakini kabla sijaingia katika Baharul Mayit, kwa sababu nitazungumza kwa uchache, fursa inaendelea, Sheikh Diwani aweze kuendesha darasa hili kwa upana zaidi. Kwanza ningeomba tufahamishane, watu lazima wafahamu kitu kimoja kwamba matibabu haya yanategemea sana imani.
Sahihi.
Ndio baadhi ya wanavyuoni wakasema taathiru al-iman wa din ala al-ilaji wa shifa.
Washifa, sahihi.
Kuna kitu ambacho kinaitwa taathiru al-iman wa din fi ilaji wa shifa. Kuna athari kubwa sana ambayo inayopatikana katika suala zima la kiimani, la imani na dini katika kutibu maradhi ya mwanadamu.
Sahihi.
Yaani mwanadamu ambaye ana dini na ana imani, anamjua Mungu kama yupo, huyu ana asilimia nyingi sana za kupona maradhi yake.
Sahihi.
Kwa ile tu kuwa ana imani na kuwa anamjua Mungu, ana asilimia nyingi sana za kupona kuliko mwanadamu ambaye ana maradhi alafu yeye hajui kama kuna Mungu au hana imani ya dini, huyu hana mpango kujua, huyu ana shida.
Na hana mpango wa kujua. Sahihi.
Na hii tutaona dirasa ni darsa maalum ambalo limeendeshwa na wataalamu tena wa kimagharibi.
Sahihi.
Naona hawa wa kimagharibi tena sio Waislamu, lakini walikaa wakachunguza wakapata majibu, wakasema hapana, mwanadamu baada ya kufanya tafiti mbalimbali ambazo pia tutaona namna wamevyoeleza wenyewe, ziko tafiti ambazo wamefanya baina ya wanadamu wanaougua maradhi ambao wana dini na wana imani, namna wanavyotibiwa maradhi yao, na wanadamu ambao wanaugua maradhi hawana dini hawana imani, utofauti ni mkubwa sana katika kupona wanadamu hao.
Sahihi.
Mfano nasema jaa fi maqala mutawala,
Naam.
imekuja makala nzima, tena makala ndefu kabisa,
Sahihi kabisa.
nushirat fi majalla at-Time al-Amrikia, imekuja makala ndefu kabisa ambayo imeelezwa katika majalla, ni gazeti ambayo inaitwa At-Time. Hii lipo katika nchi ya Amerika, ni la Wamarekani. Gazeti hili maalum limekuja na limeripoti taarifa hizi ambazo tunazungumza kwa uchache, ili nimpe Sheikh Diwani aingie katika maelezo yake. Nataka tu watu waone umuhimu wa imani na dini ili uweze kupona maradhi yako.
Sahihi. Sahihi.
Na ukiwa una imani na dini, mfano utazungumzia Mtume akasema ma'u Zamzam lima shuribala, kwamba maji ya Zamzam yanamponya mwanadamu kwa kadiri ya nia atakayokunywa.
Shuribala. Sahihi. Yanaponya. Naam.
Sasa ina maana kwa mtu ambaye hana imani, hana dini, anaweza asiamini, anaweza akaona haiwezekani, yaani mimi naumwa kansa afu maji haya maji tu ninywe nipone, haiwezekani.
Sahihi. Yaniponye.
Unaona?
Naam.
Kwa hiyo lakini yule ambaye anakunywa akiwa na imani na dini, huyu ana uwezo mkubwa wa maji yale kumsaidia.
Sahihi.
Kwa hata tunapozungumza hapa tunaelezana maji haya ya madafu, Jawzul Hindi, maji si ya Baharu Almayiti, maji ya kisima, naona maji ya wardi, maji ya Zamzam, maji ya mvua.
Ya kisima ambacho hakijapigwa na mionzi ya jua. Sahihi. Sahihi. Naam.
Haya ni maji, lakini unaweza ukaona thamani ya kuwa ni maji tiba ikiwa una dini na imani.
Sahihi.
Na kwa sababu tunazungumza katika idhaa ya Kiislamu, tuna imani, tunasema na watu ambao wana imani na dini. Kwa hivyo hao wakae tayari kupata shifa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa makala nzima ndefu kabisa imeelezwa katika gazeti maalum la At-Time al-Amrikia la watu hawa wa Amerika.
Insha Allah.
Tena ilikuwa ni katika fi 24, yani Junio, ilikuwa ni tarehe 24 Junio, ambapo imeelezwa hivyo liami 1996, ilikuwa katika mwaka wa 1996 miladia.
Yulio. Naam. 24 Juni. Naam. Wa 96. Naam. Miladia.
Hapo pameelezwa wazi. Hawa jamaa wamesemaje? Sema tashiru al-maqala ila anna akthar min 200 buhth, Nasema ujriyat fi al-ma'ahid al-qawmi al-amriki lisihat.
200. Naam.
Tunasema tushiru al-maqala, makala hii iliyoandikwa katika gazeti tena ndefu la Wamarekani ilikuwa ikichambua haya yafuatayo, na imechambua baada ya kufanywa tafiti mbalimbali za watu zaidi ya watu 200,
200, sahihi.
ambako tafiti hizi zimefanywa katika mamlaka maalum, yani katika maahid, tunasema ni chuo tena cha kitaifa, naona la Wamarekani, ambacho hichi kinasemia masala ya afya tu.
Chuo maalum cha taifa, sahihi. Naam, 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 naam.
Naona wakasemaje? Wakasema waqama kullu min albahithin, walisimama wale ambao ni watafiti waliosimamia zoezi la utafiti, ambao miongoni mwao alikuwa Dr.
Levin, naam.
Alafin ambao tunasema ni Levin wanaita hivyo, naona wa Dr.
Levin, naam. Larson,
Larson ambao tunamuita Larson hivyo. Hawa madaktari sio Waislamu, ni wa Magharibi, lakini walisema wakasemaje? Wakasema hapo tubitoe makini hapo kuweza kuangalia. Wakasema huma hawa wawili yuakidani anna mu'dham hadha darasa tushiru ila anna al-iman wa din lahuma ta'thir adhim ala ilaj wa shifa.
sahih.
Hapo ndo mimi nitaishia tu kwa leo, ili tuweze kufahamu kwamba hawa wawili, doktor huyu ambaye tunamuita ni Levin na huyu mwenzake ambaye ni Larson, wao wanaeleza baada ya kufanya tafiti hizi, yuakidani maana yake ni taukidi, wanakokoteza, wanatilia mkazo ya kwamba walichogundua katika utafiti wao, wakasema anna mu'dham hadha darasa, yani ukubwa wa matokeo ya darsa hili ambalo tafiti hili ambazo walizofanya wao, wakasema hivi kwamba tashiru ala anna tashiru ila anna al-imana wa dina lahuma ta'thir.
Naam, naam. Ya tafiti, naam. Anna al-imana wad-dina, naam, sahih.
Wakatoa ripoti ya kwamba wamegundua kuwa imani na dini vina athari kubwa sana ala ilaji wa shifa, katika kuweza kumponya mwanadamu ambaye anaumwa. Na ndio maana bado tutakwenda huko mbele siku zingine ili kuweza kuona, siku bado zipo, kuweza kuona maradhi ya moyo ni kiasi gani ambavyo
Naam. Mimi ni al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, mimi ni jaribu na mimi kuweka neno kidogo hapo, nikikoti maneno.
na
Maana Sheikh Yusuf wakati ulikuwa unaongea yeye analeta vibwagizo.
Naam. Ayo.
Taban
Ndio Sheikh Yusuf.
Naam. Sasa mimi hapa nilitaka pia nami niweke neno ambalo huenda biidhnillah tabaraka wa taala linaweza pia likaleta faida kwa wasikilizaji na kila mmoja akajitambua hapo alipo. Kumbe kwa mjumuiko wa maji haya ya aina sita inawezekana ikawa ni sababu ya kila mmoja kuweza kuondokewa na mazito ambayo alikuwa nayo. Kwa vipi? Kwa hali ifuatayo, na mimi nitakokoteza hapo hapo katika maneno ya al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra namna alivyoeleza hapa, na mimi nitanukuu maneno yaliyosemwa na mwanachuoni Muhsin Aqil katika kitabu Tibbul Imam Sadiq, katika ukienda katika ukurasa wa 62, ni mujallad wa pili huu, ukurasa wa 62.
Tayyib tayyib
Bwana mkubwa huyu anasema faqad qama Dr. Thomas Oximan, anasema ameelezea, amesimamia doktor anaitwa Thomas Oximan bidirasa. Yeye huyu bwana alisimamia darsa maalum ambalo darsa hilo liloendeshwa takriban akiwa na wagonjwa 232.
tayyib
Lakini hawa ujriyat lahum amaliyat alqalbi almaftuh, hawa ni wagonjwa ambao wamefanyiwa tafiti wakaonekana ni watu ambao wana matatizo ya mioyo kutanuka, kwa maana wana mashaka ya mioyo mipana.
tayyib
Lengo la msingi na tatuje tuone imani na dini, vipi hivi vitu vinaweza kumponya mtu maradhi, kwa mujibu wa wanachuoni hawa na watafiti ambao hata si Waislamu, lakini wanaamini, kwa wale wanaoamini uwepo wa Allah na wanaoamini maisha baada ya kufa, basi hao wana nafasi kubwa sana ya kupona katika maradhi mazito.
tayyib
Twende sambamba hapa al-akhi Sheikh Sahama pamoja na wasikilizaji kwa ujumla, ili tuweze kufahamu hili, alafu kisha niende katika darasa langu biidhnillah tabaraka wa taala.
Tuweke sawa, tuweke sawa.
Akasema wujida anna almardha alladhina ista'anu bid-dini ahassu bilquwati warraha. Akasema mwanachuoni huyu ya kwamba wanachuoni hawa, kwa maana Dr. Thomas Oximan huyu bwana akasema imefahamika na kujulikana na kutambulika katika hali ya ufasaha Anna almardha, ya kwamba wagonjwa, alladhina staanu biddini, wagonjwa ambao wamefanyiwa matibabu katika tiba za kiimani, ahasu bilquwati waraha, imefikia mahala wanajihisi faraja na wanaraha, kwa maana maumivu huwaondoka na kubaki katika hali ya afya iliyokuwa salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Haya yanasemwa na doktor ambaye ni Thomas, sio Muislamu huyu, lakini yeye anasema haya ameyafanya kwa wagonjwa wasiopungua 232, lakini katika hao katika wale ambao tayari wameonekana na mashaka na matatizo ya moyo mpana, hawa wagonjwa imefahamika wamepata ponyo na wakajihisi faraja na nguvu kwa kutumia matibabu yanayokwenda sambamba na imani pamoja na dini.
Naam.
Haya ni maneno yamesemwa katika hali namna hiyo. Lakini akasema min ijra au min jarai nadharatihim ad-diniya, na hii inatokana na umakini wa hali ya juu kwa namna ambavyo walivyofahamu na kuweza kutumia katika utaratibu uliokuwa bora unaokwenda sambamba na imani za dini zao katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Anasema imekuwaje sasa? Anasema kanat nisbatu najahi al-amaliyat ladaihim, basi ikawa asilimia nyingi sana za ufaulu wa wao kupona maradhi ya moyo mpana, sababu yao ni nini? Ni thalathu adhafi nadharaihim min almardha alladhina la yu'minuna bid-dini wala bihayatin ba'da almaut. Akasema wao wamekuwa na mara tatu, yani wana uhakika wa kupona maradhi yao mara tatu zaidi ukilinganisha na wale ambao hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, hawaamini uwepo wa dini, wala hawaamini maisha baada ya kufa. Hapa sasa, ndugu yangu msikilizaji, unapata darsa. Akasema tena mwanachuoni huyu, waqad ishtaraka fi hadhihi dirasa, na ameshirikisha katika darsa hili wagonjwa 232, fi tufia minhum, waliofariki katika hao ni 21 maridhi, ni wagonjwa 21 tu.
20.
Lakini fi fatrati al-ashhuri sita allati talat amaliyatu al-qalbi al-maftuh, ambao hawa ndani ya miezi sita, ambayo miezi hiyo sita hawa ni wale ambao wamefanyiwa matibabu ya mioyo kuwa mipana, lakini katika hali ambao wao imani za dini zao zimekuwa chache, watu 21 katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika nikimalizia hapa ili twende katika darasa letu tuone sasa namna gani wewe mwenye maradhi mazito, mwenye athari nzito, vipi kwa mjumuiko wa maji haya ya aina sita kwa mujibu wa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipi unaweza kuondokewa na maradhi na mashaka ya aina kadha wa kadha bihurmatillah tabaraka wa taala. Akasema wabayana Dr. Oxman, akabainisha Dr. huyu Thomas Oxman alladhi qama bidirasa, ambaye alisimamia darsa hizi, ya kwamba kumbe watu kwa kutumia imani ya dini, ya kutumia matibabu yalokwenda sambamba na dini, wanapona maradhi ambayo inawezekana wakawa tayari wamekwishajikatia tamaa katika hali aina moja. Akabainisha Dr. Oxman anasema alladhi qama bidirasati anna sababa alwafati fi mu'dhami almarda kanat natijat lillaghti fi alqalb wa huwa khilal fi intidhami daqati alqalb. Akasema na sababu ambayo ilipelekea baadhi ya watu kufa ambao wenye mashaka ya qalbul maftuh, moyo mpana, sababu kubwa ni hali ifuatayo, ni kwamba kanat natija lillaghti, sababu kubwa ni kuchanganyika changanyika fil qalb, kwa maana mapigo ya moyo, wa huwa khalalu fi intidhami daqati alqalb, nayo ni infection ambazo zinazopelekea mapigo ya moyo kubadilika kwenda ndivyo sivyo. Ndio akaeleza katika hali namna hiyo. Sikiliza sasa pointi ya msingi ambayo ndio nakuja kumalizia katika darsa hili, ili twende tukatazame maji ya aina sita biidhnillah tabaraka wa taala. Dr. Oxman akasema, wayaqulu Dr. Oxman min almumkin an yakuna al-imanu ta'thiran mubashara ala fiziolojia aljasad وعندما يكون العقل وتكون الروح في حالة متزنة وهادئة فإن احتمالية لغط القلب وعدم انتظامه تصبح أقل حدوثا.
Tayib.
Hapa ndo mahala Penye pointi ya msingi ambayo nakusudia nimalizie kwa kuunga mkono maneno ya Al-Akhi Sheikh Sabasib El-Kubra katika tafiti zinazoonyesha imani na dini, kwa maana wapo watu wanatibiwa kwa matibabu yanayokwenda sambamba ya imani katika dini, basi wanajikuta ni watu wenye kupata ponyo hata kama maradhi na mashaka yao ni yale ambayo yamewafikia mahala wakajihisi kukata tamaa katika hali ya aina moja au nyingine. Anasema Dr. Oxman, minal mumkin, katika jambo linalowezekana, anasema an yakuna lilimani ta'thirun mubashar, ni kuwa imani ina athari ya hali ya juu mno, tena ya haraka, tena ya moja kwa moja, ala fiziolojiyati aljasad, katika masala ya mabadiliko ya mwili wa huyu mwanadamu. Akasema wa indama yakunu alaqilu wa takunu ruhu fi halati muttazina wa hadia, pindi ambapo akili inapotulia lakini na roho nayo ikatulia ikawa katika hali iliyokuwa nzuri, fa inna ihtimaliyata laghti alqalb, hakika matarajio ya kuvurugika vurugika mapigo ya moyo, wa adamu intidhamihi, na kukosekana kupangika utaratibu uliokuwa bora wa mapigo ya moyo, tasbahu aqalla huduthan, kwa hali hiyo vitasababisha kuwa kutokea kwa hawa watu kwa aina chache sana, jambo ambalo litakalowafanya hawa wanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa ya kiafya. Kwa mazingira kama haya, akamalizia akasema, fi dirasat ukhra ala mada 30 ama wujida anna al-ashkhas alladhina yu'minuna biwujudi Allah wa yu'minuna ba'd sha'air ad-diniyah min as-salawat wad-du'a yatamatta'una bidaghti dammin aqalla min nadharaihim ghairi al-mu'minin wa mudil al-farq fi ad-daghti yafuqu 5 milimita zibaqi. Kwa kweli mambo haya kila unavyozidi kwenda ndipo unazidi kupata ladha na unazidi kuona faida iliyokuwa kubwa katika hali ya aina moja au nyingine. Akasema Dr. Oxman, akasema ya kwamba kuna darsa ambalo lilifanyika takriban miaka 30 iliyopita, limebaini na likatambua anna al-ashkhas alladhina yu'minuna biwujudillah, ya kwamba watu ambao wanaoamini kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, tena wayuduna baadha sha'airi diniya, na wakawa wanatekeleza baadhi ya zile sha'airi, mambo ya dini, mina salawat, labda wakawa wanatekeleza sala, wa dua, wakawa wanafanya dua kama jinsi ambavyo tutakwenda kufanyiana dua biidhnillah tabaraka wa taala tarehe 15 pale katika ukumbi wa chuo cha Ridha pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala. Hawa wanapata nini kwa mujibu wa Dr. Oxman? Sikiliza maneno haya, anasema yatamattauna bidaghti dammin, hawa hupata starehe kwa sababu ya mfumo wa mapigo ya mioyo yao na kutembea kwa damu zao katika miili yao, basi inakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa. Lakini min nadharaihim ghairi almu'minin, tofauti na wale wasioamini kabisa uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Wa mudili alfarqi, na tofauti ni kubwa baina ya kupata tiba na ponyo wale ambao wanamwamini Allah tabaraka wa taala na wale ambao wasiomwamini Allah tabaraka wa taala. Tofauti inakuwa ni kubwa fi dhaghti, katika mfumo wa usukumaji wa damu, takriban katika vipimo visivyopungua milimita 5 katika vipimo vya zebaki katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira kama haya, nikwambie ndugu yangu, kumbe tunabaini kwa mujibu wa watafiti bingwa, tunabaini ya kwamba inawezekana kutumia au kupitia katika matibabu ya kiimani, inawezekana yale ambayo unahisi kwako ni tatizo, yale ambayo unahisi kwako labda unakata tamaa, inawezekana kwa kutumia matibabu yanayokwenda sambamba na imani ya dini, inawezekana ikawa ni chanzo na sababu ya kumaliza tatizo lako, hata kama lina uzito au ukubwa wa hali ya aina gani, biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani.
Naam, naam.
Wallahi mimi nimepata faida kubwa sana kwa haya niliyosikia kwako na kwa al-akhi Sheikh Sabasi al-Kubra.
Naam.
Kumbe hata watu ambao wasiokuwa na ile imani ya Kiislamu wanatambua ya kwamba uwepo wa mtu ndani ya moyo wake imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na imani ya kwamba Mungu yupo na kufa kupo, Huyu mtu ana athari kubwa sana ya kuweza kuwahi kupona haraka sana kuliko huyu mtu mwingine ambaye asiyekuwa na imani.
Sahihi. Naam. Sahihi. Yasiyoamini. Sahihi.
Ndipo pale nikakumbuka hata maneno yake Allah tabaraka wa taala anasema, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimin illa khasara, kwamba Allah tabaraka wa taala ameweka, ameshusha ndani ya Qur'ani mambo ambayo ni shifaa na mambo ambayo ni ponyo, lakini haya ambayo ni ponyo na ni shifaa ambayo ameweka hazina yake ndani ya Qur'ani, hato yapata mambo hayo isipokuwa ni mtu ambaye aliyeamini, anayeamini Mungu yupo, anayeamini kufa kupo, anayeamini kwamba Allah tabaraka wa taala yupo.
Naam. Ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin illa khasara. Tayib. Naam. Sahih. Sahih. Naam. Sahih.
Na yule ambaye asiyekuwa na imani, ndio Mungu anamalizia wala yazidu dhalimin illa khasara, wala Mungu hatowazidishia wale ambao wasiomwamini Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni hasara tupu.
Sahih. Illa khasara. Sahih.
Kumbe tunatambua ya kwamba imani na kupata ile ponyo ni vitu viwili vinavyorandana.
Sahih kabisa. Naam. Naam. Yani matibabu ya kiimani yana uwezo wa kufanya maajabu makubwa kuliko matibabu yasiyo ya kiimani.
Naam, kubwa sana yasiyo ya kiimani. Mimi niseme ndugu yetu anayetusikiliza ajitahidi siku ya tarehe 15 ambayo ni siku ya Jumapili, biidhnillahi tabaraka wa taala, tukutane pale Masjid Ridha ndani ya ukumbi wa Ridha yenyewe.
Sahihi kabisa. Naam. Sahihi. Naam. Ridha. Naam.
Nadhani patakuwa na mambo makubwa sana, aje ajipatie.
Na hii ni pale Kinondoni Mkwajuni.
Naam, Kinondoni Mkwajuni.
Kwa maana ukifika tu pale Kinondoni Mkwajuni, kituoni tu pale, basi umefika Ridha.
Yani ni pale pale, yani ukishashuka tu upande huu wa pili, jengo linalokutazama pale pale kituoni, ndio hapo hapo semina itakapofanyika.
Naam, naam. Naam. Ridha.
Lakini saa 1, na pia hakuna kiingilio, na maji haya kwa gharama nafuu kabisa yani.
Kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6:30. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah.
Subhanallah, ya salam. Haya, inshallah Sheikh, endelea biidhnillah.
Biidhnillah. Naam.
Tubaki hapo hapo kwenye imani, kwa maana unapokuwa huna imani na lile jambo ambalo unalitaka liwe ama limefanyika, pengine mathalan mimi nakuja kwako kuombewa dua, au pengine nakuja kuchukua dawa, nazungumzia haya aina sita, mchanganyiko wa aina sita ya maji.
Naam. Sahih. Naam. Ndiyo. Naam. Sahih. Naam. Ya maji. Sahih. Naam.
Kama sitokuwa na imani na kile ambacho napewa kwenda kukitumia, huenda nikawa nisipone.
Naam. Ndiyo. Naam. Sahihi kabisa. Na huenda usipone kwa sababu moja katika mambo ya msingi kabisa, na ndio maana cha kwanza katika mambo yaliokuwa bora kabisa ni lazima uamini kwamba hiki ninachokwenda kutumia huenda kitaweza kunisaidia, kwa sababu na mfanyaji wa hayo si mwingine isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna kulla shay'in sabab, na kila kitu umejaalia kuwa na sababu. Faatbi'i sababa, basi na wewe mwanadamu fata zile sababu ambazo Allah Tabaraka wa Taala amezijalia kuwa ni sababu ya wewe kupata ponyo au kuondokewa na mashaka au shida au maradhi ya aina kadha wa kadha. Kwa hiyo kufata zile sababu ambazo zilizoelezwa kisheria, na ndio maana tukasema iwapo kama mwanadamu atafata utaratibu wa matibabu ya kiimani, ana nafasi kubwa sana ya kunusurika na mambo ambayo inawezekana alikuwa tayari amekushakata tamaa.
Ndio.
Upo mkasa ambao tutakuja kuona katika masiku yajayo, tutapofika katika kutazama maji ya Zamzam, tutakuja kuona namna mtu ambaye alikuwa amekata tamaa lakini akaponywa kutokana na athari ya kutumia tu maji ya Zamzam, hali ana imani. Huyu aliyoyatamka maneno ya kwamba maji ya Zamzam ni ponyo katika maradhi ni Mtume, na yeye anaamini ya kwamba Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio isipokuwa ni wahai unaokuja kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Akaamini hivyo, akatumia kwa imani hiyo, Allah tabarak wa taala alimuondolea kansa ya damu. Kansa ya damu ambayo madaktari ilifikia mahala wakasema imekwisha kula, imekwisha katika daraja ya mwisho kabisa, kwa maana kupona kwake ni kitu kisichotarajiwa, yani kufa kwake ndicho kitu kinachotarajiwa, kupona kwake ni jambo lisilotarajiwa.
Iko daraja al-akhira.
Lakini ikaja kinyume chake katika hali kama hizo. Kwa mazingira kama haya, ndio maana tunasema jamani, twende sambamba katika semina zetu, katika darsa zetu, lakini kadhalika tuone namna gani tunaweza kunusurika na mashakil mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala.
Hapo hapo tubaki hapo hapo.
Mimi naam.
Sasa basi na neno.
Na jambo kidogo.
Tuambie.
Unajua tunawaalika watu siku zote kwamba darsa za Sheikh Yusuf Diwan si darsa za mtu kuweza kukosa, kwa sababu kwa hakika mtu yote ambaye anasikiliza yale ambayo anayafikisha Sheikh Diwan, unaweza ukapata kitu kwamba ni mtu ambaye anafikisha kitu ala basira.
Ndio.
Basira manake ni uoni wa zaidi, yani wa kitaaluma.
Ndio.
Kwa hivyo Utaona jinsi gani ambavyo wanajitahidi kupekua, yani kufanya bahthi ili mradi kwamba watu waweze kupata msaada. Sasa haya maji ambayo yanakuja kutoka leo ni siku ya pili au ya tatu nadhani, anazungumzia maji ya Jawzul Hindi, maji ya madafu.
Naam.
Lakini akiyagusa maji ya mvua, hii maji ya mvua pengine watu wanakoga au wanaona tu mvua hii, lakini hawaelewi ina maana gani.
Wanaona ni maji ya kawaida.
Maji ya mvua yatakapoguswa yakaanza kuzungumzwa, mtu anaweza akashangaa, hivi ndio mvua hii naiona mimi nayofahamu? Anaweza asielewe. Lakini watu wakiwa tayari kusikiliza watayasikia maji ya mvua. Lakini ukija kuzungumza maji ya wardi, maji ya wardi yako vipi? Na hii ndio faida sasa ambayo unajua kuna utofauti. Lilikuja jopo la wazungu, walikuja na walikuwa ni Wajerumani.
Sahihi.
Walikuja wakati ambapo tupo Kenya na Sheikh Diwani Mombasa pale.
Mombasa. Naam.
Wale wazungu tulijifunza kitu kwao.
Sahihi.
Wale wamekuja wanahitaji kupata Waafrika ambao watashare nao katika masala ya kubadilishana taaluma kunako matibabu haya ya herbalist, ya dawa za asili.
Sahihi. Naam.
Wamezunguka sehemu mbalimbali, lakini wengi waganga wakafeli. Lakini wamefeli vipi? Wao walichokuwa wanataka, wanakuambia tunataka dawa mfano labda dawa ya sukari. Unayo? Ndio, unapeleka mimi dawa ya sukari hapa. Wao hawataki wazungu waambie tu dawa ya sukari inatibu sukari.
Sahihi.
Wanataka uambie ina nini hiyo dawa ndani yake kinachoweza kuwa ni sababu ya kutibu sukari.
Kinachosababisha. Sahihi.
Kwa hiyo anakuambia sawa, dawa ya sukari ndio. Nianza kunichambulia kwamba hii dawa ya tibu sukari ina kitu gani ndani yake.
Ina nini gani? Sahihi.
Sawa, sio tu sukari.
Sio majani ya mpera tu
Hii dawa tayari hii mwarobaini huu. Sawa, mwarobaini inatibu homa. Una nini huu mwarobaini mpaka homa itibiwe?
mpaka ukaweza kutibu homa. Naam.
Sasa hapo ndo waganga wengi wakafeli. Naona sasa alipofika kwa Sheikh Diwani, swali kadogo bana, we sisi tuna shida ya nini hizo wanaita maradhi ya sukari, asilimia kubwa sana huko yanawatesa sukari, lakini pia hata blood pressure is low blood pressure na high blood pressure ni maradhi ambayo yanawatesa sana wazungu.
Naam. Naam. Na
Kwa hiyo wakawa wanataka kujua Sheikh Diwani, wewe unaweza kutibu maradhi haya? Akasema naam. Mfano kwenye nini, vyakula au matunda? Sheikh akasema mimi naweza kutibu sukari kwenye njia mbalimbali. Mfano akasema yako matunda pia unaweza kutumia. Tunda gani? Arruman, kutoka kwa manga. Linaweza kufanya jambo gani? Linaweza kufanya jambo moja mitatu. Kwa vipi? Sheikh akaanza kupita pale. Arruman kwa mamanga lina 1 2 3, lina vitamins 1 2 3, lina madini kadha kadha. Kwa madini haya mtu mwenye maradhi 1 2 3 anaweza akatibiwa. Unaona? Kweli wale wazungu kumbe hawakuyaacha haya maneno ya Sheikh Diwani hivi hivi. Wakachukua komamanga wakalipima, walikuwa na mashine zao wakapima ili kuona haya aliyosema Sheikh haya yamo kweli.
ya DNA.
Arruman komamanga likatoa majibu yale Sheikh Diwani aliyozungumza. Walimpa mkono akasema ya wewe tuanza kufanya kazi. Unaona? Kwa hiyo fursa ndo kama hii. Haya ni maji tu, lakini nataka nikwambie kwamba kila aina moja ya maji imesheheni vitu ndani yake. Naona? Na ndio maana utakuta maji ya Baharul Mait yana madini kama potassium, yana calcium, yana magnesium, lakini pia yana sodium.
Sahihi. Naam. Magnesium. Naam. Naam.
Unaona? Sasa ukiangalia potassium, kwa kuwa potassium ipo, ina maana watu wenye maradhi ya sukari wanaweza kusaidiwa.
Naam.
Kwa sababu gani?
Sahihi kabisa.
Kuna potassium ambayo kwa kuwepo potassium ndani yake inaweza kuwapa msaada watu wa maradhi ya sukari, watu wenye pressure.
Ipo ndani yake.
Unaona?
Inaweza kuondosha cholesterol katika mishipa.
Kwa ina maana kwamba kwa ajili hii utapata kuona hii ni shifa.
Naam. Sahihi.
Lakini nenda kwenye Zamzam, maji ya Zamzam yatazungumzwa hapa siku yake. Pia na yenyewe yana calcium, yana potassium, yana magnesium, yana sodium.
Magnesium, sodium
Kwa hiyo hata hii mixer ambayo inafanyika ya maji haya aina sita ni mixer sio ya kurupuka tu, ni mixer ambayo tayari ishaangalia kwamba yakishare maji haya mwanadamu anakwenda kupona.
ya kubabaisha. Kunatokea kitu gani?
Unaona? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama tulivyosema katika Jauzul Hindi, nafikiri toka juzi wameona, wamesikia ambao wamekuwa wakitufuatilia.
Naam.
Tumewaambia katika maji ya Jauzul Hindi, kwa maana maji ya madafu, ndani yake kuna potassium, kuna magnesium na kuna sodium. Lakini kuna vitamin B na kuna vitamin C.
Allahu Akbar.
Zote zinapatikana. Alafu kuna al-alyafu al-ghidhai. Tukisema al-alyafu al-ghidhai, kuna lishe maalum. Hii inapelekea al-inhidam, umeng'enyaji wa chakula kuwa mzuri kwa mtu ambaye atakayetumia maji ya madafu. Yaani ukitazama karibu maji haya yote ya aina sita Yani zile maadini na zile vitamins zinaingiliana, zinakubaliana, isipokuwa yapo baadhi ya maji yanazidi kidogo ubora wake, mengine yanapungua kidogo ubora wake, lakini ni mambo ambayo ukiyatazama yanakubaliana katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Sheikh Yusuf Diwani Mshindo na Sheikh Abbas pamoja na Sheikh Hamis Suleiman.
Naam,
Msikilizaji ana hamu ya kutaka kujua madafu yako ya aina nyingi sana, na unaweza kuwa na dafu maji yake yakawa kama machachu machachu fulani hivi, na mengine yakawa ya kawaida.
sahihi sahihi, naam, sahihi sahihi.
Maji haya yana utofauti gani katika masuala haya ya utibabu?
Unajua kuna vitu ambavyo sisi tunajaribu kuvitazama. Maji ya dafu tunakusudia sisi maji yaliyokuwa bora kabisa ni yale maji ya dafu ambalo ndo kwanza linaanza kutengeneza ule urojo urojo, lile ndo linakuwa zuri zaidi ukilinganisha na baadhi ya madafu ambayo yanakuwa ni magumu, yana maana, yana faida, lakini lile ni bora zaidi kuliko ya mengine.
Akidan
Kwa hiyo ni vizuri kufata kilicho bora zaidi, ingawa yote yanafaa. Sema watu wa balagha wanasema yuqaddam ahamu min almuhimmi.
min almuhimmi.
Kuna kitu kinachoitwa muhimu na kuna kitu kinachoitwa muhimu zaidi. Kwa hiyo muhimu inatakiwa lifanyike, lakini panapokuwa na muhimu zaidi, basi muhimu huwekwa pembeni, ikaja muhimu zaidi, ndio likaanza kushughulikiwa.
Asante sana. Kumbuka tunazungumzia kuhusiana na kongamano ambalo linakwenda kufanyika tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam.
Naam,
Ni kuanzia saa 1 hadi saa 6 mchana. Ukiwa wewe kama muungwana, ukiwa wewe kama Muislamu, ukiwa wewe kama mwanamama, ukiwa wewe kama mwanababa, uende pia na familia yako, itakuwa vizuri kabisa ukimchukua mwana wako, ukichukua na jirani zako pia. Hata wasiokuwa Waislamu pia wanaruhusiwa kwenda pale, ili mradi tu uende na mavazi ambayo yatakuwa ya heshima, mavazi ambayo hayatomkera mtu wala kumbugudhi mtu.
sahihi
Kwa wanawake wavae mavazi ya heshima, lakini kwa wanaume pia wanatakiwa kuvaa mavazi ambayo yanaheshimika, yanaleta yana stara nzuri.
sahihi sahihi, yana stara nzuri. Sahihi,
Umenisaidia katika hilo.
naam,
Sheikh Yusuf Diwani, turudi katika faida za dafu sasa.
naam, sahihi, mmoja,
Walau faida moja uweze kuizungumza kwa marefu kidogo, ili msikilizaji kumpa nafasi aweze kuuliza kile ambacho anatamani kuweza kuuliza katika maji haya ya dafu.
sahihi. Naam, naam, tunakwenda faida ya nne.
Tuko katika faida ya 4, si ndio? Ya 4.
Sahihi, naam,
Hebu tuchambulie hiyo faida ya 4 katika maji ya dafu.
insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Wakati tunakwenda kutazama faida ya maji, mjumuiko wa maji ya aina sita, na ambayo hii ni aina moja ya maji tunaita mau jauzil hindi. Kwa mujibu wa Doktor mwanachuoni huyu Mansur Abdul Hakim anasema mau jauzil hindi yahtawi ala hamd loric alladhi ya'malu kamaddati mudadat lilbakteria tusaidu ala tahsini alhadmi wa mukafahati ad-didani almawiya waludwa albakteria fi alatfal walbalighin. بالإضافة إلى ذلك فماء جوز الهند مادة قاعدية تساعد على تخفيف حركة المعدة التي تنتج من تناول الأطعمة الحمضية، كما يساعد ماء جوز الهند أيضا على تقوية جهاز الهضم. Anasema doktor mwanachuoni huyu, maji haya ya dafu yahtawi ala hamdhi loric, yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa al-lauric, alladhi, asidi ambayo yaamalu kamudadati lilbakteria, ambayo inafanya kazi kama sumu inayoua bakteria katika tumbo la huyu mwanadamu. Wapo baadhi ya bakteria ambao wanaweza kusababisha maradhi na wapo baadhi ya bakteria hatari ambao wanaweza kusababisha maradhi ya typhoid na mfano hayo. Mfano wanaitwa salmonella, ambao hawa ni hatari sana, wakiwa katika mwili wa mwanadamu wanaweza kuleta mashaka makubwa. Lakini maji haya ya dafu inaonekana ni katika maji ambayo yana nafasi kubwa ya kuweza kuua baadhi ya bakteria katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini wakadhalika tusaidu ala tahsini alhadmi, na kwa hali hiyo vile vile maji ya dafu yana nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutengeneza mfumo wa umeng'enyaji wa chakula uliokuwa bora kabisa katika hali ya namna hiyo. Kama hilo halitoshi, wa mukafahatu didani almawiya, kadhalika maji ya madafu iwapo kama mwanadamu atayatumia yana nafasi bora kabisa ya kwenda kuua minyoo katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika Fil atfal wal balighin, pia kwa watoto wadogo na hata kwa watu waliobalighi. Kwa hiyo hata watoto kupewa maji ya dafu ni kitu bora sana ambacho kina uwezo wa kuweza kuua hawa minyoo, lakini kadhalika vile vile kuua baadhi ya bakteria ambao wanaweza kushambulia afya ya watoto au watu waliobalighi katika hali ya namna hiyo.
Minyoo.
Kwa hiyo tunawashauri watu ambao wamekuwa na mashaka ya kuwa umeng'enyaji wa chakula kwao unakuwa ni mbaya, ndio mtu anakuwa hapati choo, anakula chakula lakini hapati choo, na hii inaweza ikapelekea pia hata mwili kuwa unawasha, yani akawa anajikuna sana, na hii inaweza ikapelekea kuhisi kama kuna vitu vinatembea, na inaweza kupelekea mambo mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza katika afya na maisha ya binadamu. Kwa mazingira kama haya tunamshauri atumie sana maji ya dafu ambayo bila shaka ni moja katika mjumuiko wa maji ya aina sita ambayo tunakwenda kupatikana biidhnillah tabaraka wa taala tarehe 15 mwezi huu wa 7 mwaka 2018 pale katika ukumbi wa Ridha, kwa maana chuo cha Ridha kinachopatikana pale katika Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini akasema Doktor Mansur Abdul Hakim, bil idafat ila dhalik, tukiongezea hapo hapo katika sehemu ya kwamba kwa kuwa ndani yake kuna aina ya asidi inaita aloric au aloric, ni aina ya asidi maalum, kazi yake ni kuua bakteria. Tukiongezea hapo tunasema famau jauzi lhindi maddatun qaidiyya tusaidu ala takhfifi harakati lmaida, ya kwamba vile vile maji ya dafu ni moja katika mada, kwa maana maadini bora ambayo kadhalika husaidia sana katika kupunguza na kuondosha kwa mtu mwenye maumivu ya tumbo, hasa kwa yule ambaye anahisi tumbo kama linaunguza hivi. Basi kadhalika maji ya dafu huenda kuponya na kupoza moto ambao unaunguza katika tumbo la huyu mwanadamu. Nini sababu yake? Kuna baadhi ya watu wanapokula baadhi ya vyakula, kwa sababu unapokula chakula kikaenda katika pita katika sehemu inaitwa almari. Almari ni mshipa huu wa kumezea, unakwenda katika sehemu ya tumbo la chakula. Pale katika karibu na tumbo la chakula kuna kitu kinachoitwa asama. Sama ni valve maalum ambapo unapokula chakula ile valve inajifungua, au kama umekunywa kinywaji inajifungua, ambapo ndani yake kuna aina ya asidi maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kunusuru baadhi ya mambo. Sasa unapokula kile chakula, kwa maana ikafika pale katika sama, ile sama inajifungua, kile chakula kinaingia au kile kinywaji kinaingia, alafu ile sama, ile valve inarudi tena kufunga pale. Sasa kama itabakia wazi ile valve kwa milimita chache, itapelekea ile asidi kupanda juu, na ndio mtu atasikia haraka, kwa maana kama sehemu inaunguza hivi, wanasema kiungulia na mfano wa hayo.
Kiungulia.
Kwa hiyo unaweza kuta kama vile inaunguza katika mazingira kama haya. Sasa kumbe ni ile asama inabaki wazi kwa milimita chache. Sasa ile asidi badala ya kwenda katika mustawa wake inapanda juu, ndio unasikia inaunguza katika maeneo kama haya. Sasa maji ya dafu yana nafasi kubwa kabisa ya kwenda kuzima moto huo ya asidi ambayo inapanda kutoka katika ile samaa alati tantaju min tanawuli al-at'imati al-hamidiyya, ambayo mara kadhaa huzalishwa hii asidi ambayo inayopanda na kusababisha kwa maana katika ile samaa kubakia wazi kwa milimita chache. Sababu yake ni watu kula vyakula vyenye asili ya asidi iliyokuwa kali katika hali ya namna hiyo.
Tuishie hapo kwanza, kutokana na muda umekimbia kweli kweli.
Naam. Allahu akbar.
Tuishie hapo, na taraji kwa msikilizaji atakuwa amepata faida walau kwa uchache kuhusiana na faida hiyo ya nne, lakini tutakuja kuendelea katika vipindi vijavyo.
Insha Allah. Sahih.
Kwa sasa tumpe nafasi msikilizaji aweze kupiga simu na kuweza kuuliza swali kwa kile ambacho tumekizungumza hapa.
Insha Allah.
Na kumbuka ni tarehe 15 mwezi wa 7 2018 kutakuwa na kongamano kubwa kabisa katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha Kinondoni Mkwajuni, kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka majira ya saa 6:30 mchana.
Sahih. Saa 6:30 insha Allah.
Nambari ya kupiga ni 0712 31 6222, 0712 31 6222 ndio nambari ya kuweza kutupigia kwa sasa.
Naam.
Msikilizaji mpendwa wa Radio Sauti ya Quran, tupigie kupitia nambari hiyo ya simu, lakini pia una uwezo wa kutuma SMS yako na ikasomwa hapo baadaye kidogo. Tafadhali usibipu, waipiga tu moja kwa moja kupitia nambari ya simu ya 0712 31 6222. Nipokee simu hii hapa. Asalamu alaikum, ndani ya line. Asalamu alaikum. Njema, unaitwa nani kutokea wapi?
Kongowe. Karibu sana kutokea hapo Kongowe. Karibu, ulize swali. Haya, huyo hayuko pamoja nasi ama hakuwa tayari. 0712 31 6222 nambari ya kuweza kupiga hiyo. Salamu alaikum, ndani ya line.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Subira Ngalau
Kutokea wapi?
Kibako.
Karibu sana.
Mimi sina sana ya kujadili, ila nilikuwa tu naomba tu shehe atuongezee, maana tumepata faida kubwa, maana kwa hatujui kama ina faida gani.
Basi haya, kizuri zaidi ni kuendelea kufuatilia vipindi vyetu na utapata elimu kubwa sana sana sana.
Sahihi kabisa.
Muda hautoshi tu, ndio maana nikamkatisha shekhe pale.
Naam, sahihi.
0712 31 6222 nambari ya kupiga hiyo. Kwa muda tunakimbizana nao hapa. Asalamu alaikum, ndani ya line.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Fatuma Mohamed kutokea Mwasonga.
Karibu sana kutokea hapo Mwasonga.
Haya, asante. Mimi niko katika hizo tiba unazozitangaza, sisi hazitufikii huku tuliko vijijini, tutazipataje?
Haya, Sheikh Yusuf, hilo ni la kwako.
Naam, naam, ndiyo.
Yuko Mwasonga. Mwasonga sijui iko wapi. Iko wapi? Sheikh
Baada ya kupita Dar es Salaam Zoo unaendelea mbele huko yani. Yaani unaanzia hapa Kibada unaenda Dar es Salaam Zoo alafu unaendelea mbele zaidi huko.
Tutafika kweli huko?
Kwa kweli inshallah tutajitahidi, lakini kifupi ni kwamba nafikiri hapa Ridha Mkwajuni si mbali sana kwa mtu mwenye nia ya kweli kabisa.
Mbona sema tu taratibu. Asingojee huko kwanza.
Asingojee huko, inawezekana tukachelewa sana kuja huko.
Aanze huko kwanza.
Naam.
Basi inshallah tupokee simu nyingine hii hapa. Asalamu alaikum, ndani ya line. Halo muungwana, asalamu alaikum. Haya, kama huko tayari kupiga simu, hebu tafadhali iachie hii line ili msikilizaji mwingine ambaye anatamani kuweza kupiga simu na kuuliza swali apate nafasi hiyo. Ukibana utakuwa unawanyima wenzako haki. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ingekuwa vizuri ungepunguza sauti ya redio yako kwanza.
Inshallah.
Punguza sauti. Unaitwa nani?
Mimi niko naulizaje?
Unaitwa nani kwanza, kutokea wapi?
Naitwa Mwamvita
Mwamvita kutokea wapi?
Kibako Matias.
Haya, karibu sana, uliza.
Nilikuwa nawaambia kwamba shehe huyo akiondoka ataje namba zake za simu na sehemu gani anapatikana.
Namba yake ndio hiyo hiyo ambayo umeipiga na anapatikana maeneo ya Chamazi, Magengeni, Mbagala hiyo.
Ah, sawa.
Haya.
Lakini ni kujitahidi tu kutokosa kuhudhuria katika kongamano litakalokwenda kufanyika pale Mkwajuni katika shule ya Ridha, ukumbi wa shule ya Ridha pale Mkwajuni siku ya Jumapili ya tarehe 15 kuanzia majira asubuhi saa 1 mpaka saa 6 na nusu mchana. Njoo upate ilmu, lakini kadhalika uweze kujipatia mjumuiko wa maji haya ya aina 6 ambayo yanaitwa Bahrul Mait, ambayo yana maajabu makubwa katika ponyo biidhnillahil karim.
Unapotaja Mkwajuni, Mkwaju iko mingi bwana.
Nakusudia Mkwajuni Kinondoni.
Ah, kumbe Kinondoni. Nafikiri Mkwaju mwingine.
Naam, naam.
Asalamu alaikum, ndani ya line. Halo, ndani ya line.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee Mikidadi kutoka Buza.
Ah, mzee wangu, karibu sana mzee Mikidadi.
Asante sana. Kwanza nikushukuruni nyote hapa shekhe.
Shukrani.
Mimi sina mengi zaidi, ila nampongeza sana, ni mwenye elimu kubwa sana, ni shekhe huyo kama anavyozungumza.
Allahu akbar.
Mungu amjalie, kwa sababu mimi huwa nasikiliza sana, nimejifunza mengi kwake huyu bwana, ingawa sijaonana naye.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu atanijalia nikutane naye inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie tukutane wote kwa pamoja.
Amin.
Allahumma amin.
Amin.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ikiwa muda unakimbia, simu moja ya mwisho kwa haraka haraka kupitia nambari ya simu ya 0712 31 6222. Tutafute kupitia nambari hiyo ya simu. Tafadhali usibipu bwana, muda wenyewe umekimbia alafu unabipu na kwa unaninyima. Aha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Abbas Mubarak Mtuta, natoka Mbagala Sako.
Karibu kutokea hapo Mbagala Saku.
Bwana, mimi namba yako kwa muda mrefu tangu siku zile unatangaza ile dawa Lulua Madhubuti, lakini nilikuwa nataka niwasiliane na wewe, lakini wafa sijapata. Mimi na mgonjwa wangu, mamangu mzazi ana paralyze. Kwa hiyo nataka nionane na wewe ili tuweze kuzungumza, niweze kupata wasaa wa kuweza kupata matibabu, na mimi mwenyewe pia vile vile na mazonge mazonge. Kwa hiyo sijui ndio nifike hapo Kinondoni au nije ofisini, sijui.
Basi kwanza namba ya Sheikh ndio hiyo hiyo ulioipiga. Maelekezo mengine tutakupa.
Naam.
Haya.
Unajua, nikwambie Sheikh Sahama pamoja na wasikilizaji kwa ujumla, kuhudhuria pale Chamazi Magengeni katika kituo chetu cha tiba ni jambo zuri sana, lakini vile vile watu wasisahau vile vile kuhudhuria katika semina pia ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu katika semina kuna mambo utajifunza na mambo yatakwenda vizuri katika hali ya aina yake. Lakini ukifika pale kituoni pia unaweza ukaonana na wahusika, tukaonana na wewe, tukazungumza na wewe tatizo lako likoje na namna gani tunaweza kufanya, inshallah tukakushauri nini tufanye biidhnillah tabaraka wa taala. Na tunapatikana siku zote, kama mfano kesho asubuhi kuanzia majira saa 1 mpaka saa 4:30 kunakuwa na dua kubwa sana pale, na dua hiyo ni bure kabisa, ni wewe tu kuweza kuhudhuria kutoka ulipo mpaka kufika pale katika kituo chetu. Siku ya Jumapili ni hivyo hivyo, Jumatatu ni hivyo, Jumanne mpaka Alhamisi. Ijumaa peke yake kama ya leo ndio siku ambayo sisi tunakuwa na mapumziko, lakini siku zote tunafanya shughuli kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, bila kusahau tarehe 15 semina na kongamano pale Kinondoni Mkwajuni, katika ukumbi wa shule ya Ar-Ridha inshallah.
Wapi? Jamani, Sheikh Yusuf Diwani ni mgeni mgeni kidogo, kwa hivyo mvumilieni. Ni Kinondoni Mkwajuni.
Naam.
Kinondoni Mkwajuni katika shule ya Kiislamu ya Ridha.
Sahihi.
Ukifika hapo majira saa 1 asubuhi mpaka 6 mchana ama 6:30 mchana utakuwa umepata elimu ya kutosha.
Sahihi. Na sahau kuja na daftari na kalamu. Lakini kwa wale ambao wako tayari kabisa kujipatia mjumuiko wa maji hayo ambayo sisi tunaita Bahrul Mayit, kwa sababu maji ya Bahrul Mayit ndiyo ishu kuyapata.
Lakini pia
Lakini mengine tunaweza kuyapata. Sasa yanapokusanyika yale maji biidhnillah tabaraka wa taala yanakuwa na ponyo ya hali ya aina yake. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuuliza labda tunapata kwa sadaka gani? Biidhnillah tabaraka wa taala. Kwanza ni watu wachache sana ambao watakaofanikiwa kupata, kwa sababu kiukweli kabisa hatuna uwezo wa kuweza kupata kwa wingi, ni kwa uchache sana. Kwa hiyo yule ambaye atakaona ana haki ya kupata basi ni kuwa mapema tu, yani kufanya hali ya mapema kuweza kujipatia. Kiukweli ni chache sana, kwa sababu hatuna uwezo wa kupata kwa wingi, hatuna uwezo huo. Naam.
Sadaka bei? Sadaka shilingi ngapi?
10,000, 10,000 ndio sadaka yake.
Sijakuelewa hapo nini?
10,000 ndio sadaka yake, Sheikh.
10,000 kumbe.
Naam.
Basi tuendelee kupiga kupitia nambari ya simu ya 0712 31 62 22, 0712 31 62 22 ama 0713 43 98 91. Sheikh Abbas, neno lako la mwisho kwa sekunde moja.
Naam, mimi niseme kwamba niwaalike tu watu waendelee kusikiza kipindi chetu, lakini pia waendelee kuwa tayari kuisubiri siku ya tarehe 15 mwezi huu. Na pengine watu tuna kasumba moja katika utumiaji wa dawa, hasa dawa hizi kama hivi tunaambiwa mtu dawa maji haya ya madafu, mtu anaweza akatumia mara moja akatamani hapo hapo atumie na aone action. Akinywa pengine basi siku moja glasi moja ya maji hayo, mbona siponi? Hapana, natakiwa pengine utumie kwa muda kadhaa uweze kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaambie kwamba mchanganyiko, sababu maji ya bahar maiti ndio maji ambayo yana ni ghali, ni shida kuyapata, yanatoka mbali Urdun, naona ambao ni Urdun aidha Filistini, naona. Sasa tutaeleza inshallah Mungu akijalia, na harakati tunazifanya mpaka dakika hii za kuweza kupata haya maji ambayo ukipata mchanganyo huu ndio unapata ile nguvu halisi ya mjumuiko wa maji haya aina sita. Kwa hiyo unaweza kupata maji ya madafu, ukapata maji ya wardi, ukapata maji ya mvua, ukapata maji ya Zamzam, lakini unapata wapi maji ya Baharu al-Mayiti? Kwa fursa ni hii ya kipekee kuweza kuipupia inshallah taala.
Sheikh Ahmed Suleiman kwa sekunde moja.
Kwa sekunde moja mimi niseme kwamba tujitahidi siku ya tarehe 15 Ambayo ni Jumapili ijayo, baada ya Jumapili ya kesho ijayo inayofuata, tukutane pale Kinondoni Mkwajuni katika ukumbi wa Ridha ndani ya masjidi ya shule ya sekondari ya Ridha. Na kipindi chetu kimeanza kwa uzuri kabisa kwamba tiba hizi ni za kiimani. Unapokuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba utakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupona maradhi yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuje wote tuinue mikono kwa Allah Rabbul Alamina, tumlilie kwa dua nzito kabisa ambayo Sheikh Yusuf Diwani ataiongoza siku hiyo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Naamini majibu yatapatikana inshallah.
Sheikh Yusuf Diwani, tufungie kipindi.
Naam. Mimi niseme tu niwaambie tutakuwa na dua kubwa, lakini kutakuwa na ilmu, lakini kadhalika kutakuwa na zawadi. Niseme siku hiyo asibaki mtu nyumbani. Unaweza kuchukua familia yako, njoo nayo, tunyanyue mikono kwa pamoja, tumwambie ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajib duaana bijahi rasuli. Tuseme maneno haya na Allah atatujibu inshallah.
Shifauka nariju Allah, shifauka nariju Allah,
Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu duaana bijahi rasuli Allah.
Shifauka nariju Allah, shifauka nariju Allah, ilahi ilahi
anta ta'lamu kaifa hali ajibu duaana bijahi rasuli Allah.
Mimi naitwa Saidi Hamadi, nikushukuru sana kwa kuweza kupiga simu, nikushukuru kwa kuweza kutuma SMS, nikushukuru kwa kuweza kutulia na kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Nakutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Hii ni Radio Sauti ya Qur'ani. Siku mwema.